Kwa majina naitwa Ismail Kodobo, mimi ndio mwakilishi mbunge wa Hirimani na nimechaguliwa kama mwenyekiti ya hii caucus yetu ya wafugaji, ya MCAs wa wafugaji katika assembly ya Tana River. Ninafurahi kwanza kwa wenzangu ambao wamenichagua. Pili, sisi tuko hapa kutetea haki ya kila mwanatana, na katika uajiri tumeona kwamba watu ambao wananyanyasika zaidi ni wafugaji na corner tribes ambazo zinakaa hapa Tana River. Kama ni malipo ya kandarasi, wale wananyanyasika zaidi pia na wafugaji. Kuna pending bills ambazo ziko hapa, wale wanadai zaidi ni wafugaji. Uajiri ikija, wafugaji na corner tribes ambao wanaishi Tana River wananyanyaswa. Kama jana Mheshimiwa Gavana alitoa listi ya watu 17. Katika watu 17, watu 11 inatoka kabila moja. Na la kushangaza ni kwamba mahali ambayo tunatoka Tana North Sub County, Bangale Sub County, hakuna hata mtu mmoja ameajiriwa katika nafasi 17 hiyo. Wote ni kama wote watu 15 ni kama wote wanatoka Galole. Tana River ni walipa ushuru. Sisi watu wa Tana North ni walipa ushuru na tuna haki ya kwamba tutawakilishwa katika serikali ya kaunti ya Tana River. Sisi tumechaguliwa kama MCAs watano kutoka Tana North kuja kutetea haki ya watu wa Tana North, na tuko hapa kuwatetea. Gavana hana budi ila kugeuza hiyo listi yake na kuweka watu wa Tana North, kujumuisha Wata, kujumuisha Malakote na hata ndugu zetu Munyoyaya ambaye wako na deputy governor. Haimaanishi kwamba kuwa na deputy governor itawakosesha wapate nafasi ya chief officers. Wasomali ambayo wanawakilishwa hapa katika Tana River County Assembly na Mheshimiwa Wasala Mahmud Baro hawajahusishwa, hawako popote, hatuwaone. Kwa hivyo sisi tunasema listi ije, tutakagua wale ambao tutawapitisha wako na rekodi yao, tunajua tunapitisha, wale wengine tutamrudishia gavana na atuletee majina mapya ambaye iko na face ya Tana River. Kwa hivyo hatuwezi tukakaa tungojee, na kuna watu ambao wanashikilia ofisi mbili, wako na miaka wanashikilia ofisi mbili mbili, na katika katiba ya Kenya hakuna ofisa ambaye anaruhusiwa kushikilia ofisi mbili. Kama ni acting, acting ni 3 months, 3 to 6 months mtu anafaa kushikilia ofisi, maximum ni 6 months. It's now a year down the line kwamba watu wanashikilia ofisi mbili. Ni hatia katika sheria. Ndio sababu tunauliza hii sheria ambayo inatumika hapa Tana River na ile inatumika Kenya nzima, kwani ni tofauti? Kwa hivyo yangu yetu ni hayo, na sisi hatuko hapa kupigana na mtu yote, lakini tuko hapa kutetea haki ya wafugaji na watu wa Tana River kwa ujumla. Kwa hayo mengi na machache, nasema asanteni sana. Mungu aibariki Tana na Mungu atuonyeshe mwafaka na njia ya halali ya kuongoza watu. Thank you very much.